Kabla ya leo tulikuwa na kampuni moja tukifanya nayo kazi nyuma, alikuwa sehemu ya msaada mkubwa sana kwangu katika vitu vingi, na imani niko katika mikono salama, naweza kusema hivyo mbele ya Watanzania, mbele ya washabiki wangu, kwa sababu niko katika kampuni ya watu ambao sio kutufanya tu tufike mbali, lakini bali wanaweza kutufanya tuwe ni maboksa wa viwango ambavyo havikuwahi kutokea kabisa Tanzania kutokana na fight ambazo tutakuwa tunapata. Lakini pia ni watu ambao tayari walikuwa wanatutakia heri kabla ya kuonyesha kuwa wanaweza kutusaidia pakubwa kama ambapo tuko sasa. Mimi naamini sina mengi ya kusema, nishukuru sana kwa nafasi ambayo tumepewa kuonekana mbele pamoja na mabingwa wenzangu ambao niko nao hapa. Na kitu ambacho kimenifurahisha zaidi leo ni huyu dada ambaye nakwenda naye kwenye fight, ni dada ambaye tuliwahi kukutana katika mashindano ya majeshi katika amateur boxing 2016 JKT Mgulani pale. Kwa hiyo nimefurahi kuona naye tutakuwa naye katika usiku huo, lakini pia nimefurahi kuona kuna mtu kama Dulla Mbabe tutakuwa naye katika usiku huo wa mabingwa. Kwa hiyo hichi ni kitu cha fahari sana kwangu. Baada ya ngumi tunakuwa hatuna maisha tena, hatuthaminiki tena, haionekani tena nguvu yetu, haionekani tena jitihada yetu, tunakufa maskini, tofauti na heshima ambayo tunaijenga kwa nchi. Kwa hiyo moja ya ndoto yangu nilikuwa naamini kwamba kuna siku moja tunaweza tukafikia wakati ambao bondia anaweza akaacha boxing lakini akawa labda ni CEO anaongoza michezo akiwa katika Jackson Group, lakini sio kwamba bondia ana staff muda wake wa ngumi alafu anarudi madarasani na wanafunzi anaanza kuwafundisha ngumi, anakwenda sehemu anataka misaada ya kidhalili kabisa na watu wasione alichokifanya. Hii itakuwa inafanya maboksa wengi wakate tamaa. Kwa hiyo kitu ambacho wanakifanya Jackson sasa ni kwamba wanatutengenezea uimara kiakili na kiuwezo kufanya kwamba mtu anaweza akaacha boxing lakini bado akawa na connection na mawazo mapana, pengine inaweza kumfanya akawa na kampuni yake binafsi ya maji lakini imetokana na boxing. Kwa hiyo nashukuru sana Jackson kwa nafasi waliotupa, lakini pia tunaomba sponsor wajitokeze wengi ili lengo ambalo naliwaza kwenye akili yangu liwe ni mwendelezo wa mawazo ya mabondia wote. Asanteni.